Hapo hapo uko vikao walipomokaliwa, hapo kwa vikao walipomokaliwa, natuma moto uko kwenu ulikozaliwa, natuma moto uko kwenu ulikowekewa maagano, natuma moto uko kwenu ulikowekewa huo uchawi, natuma moto uko kwenu ulikowekewa hiyo roho ya umasikini, natuma moto, natuma moto. Uchawi, uchawi, usomeke kila roho uliowekewa kwa mwili wako, natuma moto. Moto kwa mwili wako, moto shika kwa nyumba yako, moto shika maroho yote yaliyofungwa kwa mwili wako, yachomeke, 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 yachomeke. Kila roho, kila roho, kuna wengine wanasema nilipooa tu uchawi ukaingia. Wengine wanasema nilipoolewa uchawi ukaingia. Kumbe ulirogwa kule ulikozaliwa. Ndio ninaonyeshwa leo, kuna watu ambao wamefungiwa tayari, wamefungiwa wakiwa watoto wadogo, wakati wa maisha yao yawe ya kuhangaika. Hiyo roho, hiyo roho uliowekewa, ivunjike leo, ivunjike leo, ivunjike leo. Lakini na hiyo roho, lakini na hiyo roho, naing'oa kwako, naing'oa kwako. Huyo roho, huyo roho, uliorogwa, huyo roho, na wachawi, ilifaa, adevo, nguvu za giza, za makala, za maroho, za makaburi, kitambaa chekundu, cheusi, hiyo roho inakutuma kwako, ikang'olewe, ing'olewe, ing'olewe. Uliyetoa maagano bila kujua. Ni maombi amezaa mtoto wa kike. Huyu hawezi olewa, huyu hawezi kaa kwa ndoa, na hata akikaa kwa ndoa ni majanga na matatizo. Huyu ni mwanamke. Wakati ulipozaliwa sio umekuja kujua, na saizi unaishi maisha ya kuhangaika kwa sababu maisha yako yamebadilishwa. Uchawi amebadilisha maisha yako. Nakwambia mwanangu, kuwa na imani leo, chochote kilichowekwa kwenye mwili wako, kwa minajili nacho, kwa minajili nacho, kwa minajili nacho, kilichokusumbua kwa miaka mingi, ninaking'oa leo, itoke leo, toka ya uchawi, toka kwake, toka kwa mwili wake, toka kwa mwili wake, toka kwa mwili wake, toka kwa uchawi, toka kwa mwili wake, ng'olewa, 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 ng'olewa. Ulibandikwa roho. Ndio maana mpaka unasema kila ninalolifanya ulidhani umerogwa ukiwa mkubwa, ukiwa mtoto mdogo, kikaenda kikang'olewa, kikachukuliwa, kikawekwa matunguli, kikapelekwa misimuni, na mpaka wa leo ninaonyesha huyo kuchukuliwa kwa mwili wako. Ndio maana ninasema hiyo roho ninadili na maroho leo, nadili na hiyo maroho, nadili na hiyo maroho, nadili na hiyo maroho, nadili na hiyo maroho, nadili nayo nakuondosha, nadili nayo naondoa yote, masikini, mapepo yote, ya uchawi, ya uchawi, ya uchawi, uchawi wa mama yao, uchawi wenyewe, uchawi wa baba, uchawi. Kitovu kikachukuliwa. Ndio maana mpaka kuna pesa zako zingine zinaweza potea bila kujua. Oh, la babosha ramia la kasa. Matumaini yako unayoyawaza kwa akili hayawi, kumbe haujarogwa na kwa sababu ulijulikana wewe utakuwa nyota. Hakuna mtu aliyezaliwa na umasikini. Ulizaliwa kuja kuwa kivuli na ile familia.
Ulizaliwa kuja kuwa nyota kwa ile familia, lakini badala ya kufanyika nyota umefanyika kuwa fukara, umefanyika kuwa. Na ndio maana nahitaji mtu ambaye ananifungulia roho yake ili Yesu aingie ndani yako, atang'oa hiyo vitu, vikang'olewe hivyo vitu, vikang'olewe, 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 vikang'olewe. Hayo mambo, hayo majina,
Nikabosa uchawi. Nasikia kuna mtu ana roho inatetemeka, sio wewe, ni mchawi anatetemeka ndani yako.
Ni mchawi anatetemeka ndani yako. Ni mchawi anatetemeka ndani yako. Ni mchawi anatetemeka ndani yako. Ni mchawi huyo, ni mchawi huyo. Nakamata, nakamata, hiyo roho nakamata, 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 kamata uchawi, kamata uchawi, kamata uchawi, kamata majini, kamata yote, kamata, kamata, kamata.
Baba Wakabosa Ilikasia Labokikania Baba Nisayania, nataka mkomboe huyu mama Limango Shea kwa sababu amebebwa kwa mikono ya wachawi, anapepetwa hata maisha yake yanatembea kama pepeto, kwa sababu hana mahali pa kushika, hana mahali pa kutegemea. Maisha yake yamebadilishwa, anatembea na majini, anatembea na maroho, anatembea na wachawi. Hata wachawi saa zingine wanakaa na yeye sana. Amekaliwa na majini, amekaliwa na majini, amekaliwa na majini, amekaliwa na majini. Hayo majini nakemea, ninakemea majini, nakemea majini, nakemea majini, nakemea majini, nakemea majini, nakemea majini, nakemea, kemea, nakemea maroho, nakemea machawi, nakemea, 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 uchawi, majini, magonjwa, kutoka, maroho, mizimu, magano, nakemea, kemea, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho.
Roho kuenda mbio, Yesu, roho kubabaika, sita Likamosita
Ibabosando, Ibabosando,
Unajaribu kutuma maombi hayaendi. Uliyoyaomba juzi na jana, kwa sababu ya watesi wako unayasukuma pamoja.
Yanaenda kwa vikao vyao, yanaenda kwa vikao vyao, yanaenda kwa vikao vyao.
Mimi na wewe tunamchoma leo. Aliyekamata anga yako, mimi na wewe tunamchoma. Ukikuja hapa na unaomba na mimi, ninakwambia ya kwamba waliokwambia hautaweza, nakwambia wewe unawaweza leo.
Tengenezea maiki.
Unawaweza leo wale ambao waliokwambia hautawaweza, ama waliokwambia nitaona kama utafanikiwa, nakwambia huu moto tunaotuma na wewe, huu moto tunaotuma na wewe, watu wakachomeke, watu wakachomeke, watu wakachomeke, watu wakachomeke, watu wakachomeke, watu wakachomeke, wachomeke leo, wachomeke leo, wachomeke leo, wachomeke leo, wachomeke leo, wachomeke, wachomeke, choma moto, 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 moto uende, moto uende, moto uende, ukaharibu kazi zao, moto uende, ukaharibu, ukaharibu, moto uende, ukaharibu, moto yao, moto uende, moto, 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 moto.
Moto uende ukaharibu maagano. Lima baba Usidanganyike, hawatakuweza. Leo
Nakwambia siku hazifanani. Huende ikawa nimekuombea kama hivi, lakini iweke hii ni tofauti na ya jana. Kama leo kuna kitu kinaenda kukaa. Yule yule ambaye alifanya yeye na wewe, yeye na wewe, unakata nao, unakata magari yao, unakata hizo kamba zilizokufunga. Kamba ya maerezi walioifunga iliyofunga miguu yako, iliyofunga mikono yako, iliyofunga baraka zako, iliyofunga nyota yako, iliyofunga ndoa yako, ikatika, iliyofunga ndoa yako,
Bwana asifiwe. Kamba iliyofunga mambo yako, ikafunga mpaka ndoa, ikafunga baraka zako, ikafunga nyota, ikafunga kipato chako, hizo kamba zilizoitanishwa na jina lako, nakwambia ya kwamba zinakatika, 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 zinakatika.
ikatika, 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 ikatika,
Bwana afungue njia zako, Bwana afungue njia zako, kakombolewe wewe pamoja na nyumba yako, kakombolewe pamoja na familia yako. Inafanyika kuwa taa wewe, inafanyika kuwa taa wewe.
wengine wakaweze kufanikiwa kupitia wewe, wengine wakatajirika kupitia wewe, wengine wakapata amani kupitia wewe. Kila kizuizi
Wewe unategemea, alafu lile tegemeo kwamba ni wewe ndio umefungwa. Oh, lesababoshika. Wacha Yesu akakufungua maisha yako, ukabaki ukawe na imani na ukawe huru kuanzia sasa. Asante Mungu, unaenda kutengeneza watu. Asante Bwana Baba, unaenda kushughulika. Asante Mungu wangu Baba, kwa ajili ya watoto wako waliokuja mahali hapa kwa ajili ya ukombozi na kuwekwa huru katika jina lako Baba tumeomba yote na hata kwa wema. Tengeneze vita. Asante Baba, wape nguvu za kuinuka tu, wafungue wote katika jina la Yesu, wakomboe in Jesus name. Thank you. Baba Yesu, wakomboe kwa jina la Yesu. Asante. Wainue. Inua. Maisha yangu ninakusubiri wewe,
Nisiaibike milele,
sina mwingine wa kutegemea.
nisiaibike milele,
Ni wewe Baba yangu,
nisiaibike milele,
ninakukimbilia wewe Baba, msaada wangu ni wewe Baba,
nisiaibike milele,
kwa nyumba yangu ninategemewa,
nisiaibike milele,
kwetu nyumbani nategemewa,
nisiaibike milele,
nimekukimbilia wewe Baba,
nisiaibike milele,
nimekukimbilia, msaada wangu ni wewe Baba.
nisiaibike milele,
Bwana nisaidie Yesu,
nisiaibike milele,
Bwana unifungue Baba,
nisiaibike milele,
Bwana unibariki Mungu,
nisiaibike milele,
Baba nishindanie vita,
nisiaibike milele,
wanadamu wananiangamiza,
nisiaibike milele,
nishikilie nisipotee Baba.
nisiaibike milele.
Yesu, thank you. Angalia watoto wako wanakutegemea wewe, ni wewe tu wanakukimbilia. Watu wengine hawajarogwa wakiwa wakubwa, wamerogwa wakiwa watoto wadogo. Sasa hakuna mtu mwingine atakaye kwenda kuwakomboa, ni wewe Yesu. Maana ulimwengu huu ulisema ya kwamba umejaa giza na mateso. Ni kweli wamekuwa wakiteseka kwa miaka mingi. Sasa hivi wanasikiliza injili yako mahali hapa.